Wasahlan mtazamaji, karibu tena katika sehemu ya pili ya simulizi iitwayo Simama Mwanangu. Usisahau kuwa simulizi hii imetungwa na mtunzi maarufu nchini Tanzania, Brother Ayan Mosenya, anayepatikana kwa nambari 0655727325 na kusimuliwa kwako nami msimulizi Abdulkarim kwa mwigo wa sauti ya msimulizi maarufu Hilan Maximilian Magege. Mwanangu, nina kitu nataka kukwambia. Unamfahamu bwana mmoja anaitwa Bakhresa, yule ambaye hata jana tumekula mkate wake na ambaye juzi ile tulikula maandazi anayetengeneza yeye. Nimekutolea mfano huo nikimaanisha kwamba Watanzania wengi na wewe ukiwa mmoja wao, tuna tabia ya kudharau fursa, na baada ya hapo anatokea tajiri anazitumia zile fursa na sisi tunakuwa wateja wake. Kile kidogo tulichonacho anakichukua tena. Ungeweza kunitukana mwanangu, ningekwambia uanze kukaanga mandazi hapa jijini, lakini ungenikumbatia ikiwa ningekwambia kile kiwanda cha kutengeneza mandazi ni cha kwako. Maisha hayana miujiza mwanangu. Kama ni miujiza, basi baba yako nimeisubiri sana, na sasa ni mzee, sijapata muujiza wowote. Nilichelewa kweli kugundua kuwa katika maisha jitihada siyo muujiza, lakini nilichelewa sana. Isiwe kwako mwanangu, wewe haujachelewa, una miaka 27 tu. Yaliyotokea baba yako yawe funzo kwako. Vijana wengi wa sasa wameketi vijiweni wakiwaza kuhimili kununua pakiti za sigara, lakini bado wanalalamika maisha magumu sana, na zaidi wanaitukana serikali eti haiwajali hata kidogo. Huwa anajiuliza, hawa vijana walitaka ikulu ijengwe vijiweni na ndio watambue kuwa serikali inawajali? Ama walitaka yule mbunge wao aanze kushinda vijiweni pamoja nao wakipiga soga wiki nzima ndio wajue kuwa wanajaliwa? Mwanangu, simaanishi kuwa eti serikali imekamilika kuwa asilimia zote, lakini sasa ukishajua serikali haikujali, basi hebu jijali mwanangu. Umeteleza mwanangu, umeanguka, lakini nakuona kijana unayejitambua sana. Mimi na mama yako tunakuomba sana, simama, simama mwanangu, simama sasa, anza upya, jifunze kutembea. Ukimaliza hilo utaweza kukimbia na hatimaye utapaa kama unavyohitaji. Na kutakia usiku mwema mwanangu. Tambua kuwa mimi na mama yako tunakutegemea sana na tunakusikitikia sana ukikata tamaa. Nataka tukueleze sasa, simama